Ndugu yangu unayenitazama, tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema jitambue, na leo ni sehemu ya 9 ya mfululizo wetu. Kwa hiyo ninaamini unapojitambua ndio unaanza maisha. Usipojitambua hakuna atakayekutambua. La, usipojipata, ndio wanasema jitafute mpaka ujipate. Usipojipata hakuna atakayekupata, na usipojitambua hakuna atakayekutambua. Ndio maana wewe usipojua jina lako unaitwa nani, unatazamia ni nani akuweze kukutambua? Ndio maana tunaulizana jina lako nani, ndipo unasema jina langu fulani fulani. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajitambua ni nani. Sasa wengi wetu hatutambui sisi ni nani, na hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana kutufanya tuwe mateka katika mazingira ya maisha haya. Wengi wetu tunadhani sisi ni miili, lakini Biblia inatupa majibu yote kwamba mwanadamu sio mwili. Mwili ni chombo chake cha matumizi ya hapa duniani. Mwili ni nyumba yake ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kama wewe unadhani ni mwili, maana yake umetekwa nyara na umepotea. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Safi. Matatizo mengi ambayo yanatupata wanadamu yanatokana na eneo hili ambalo leo naendelea nalo, nafsi, mawazo. Napoongea nafsi, naongelea habari ya mawazo. Mtu kutambulika kwamba ni mtu mzuri au ni mtu mbaya inategemeana na nafsi yake imekaaje. Ndio maana unasikia fulani ni mbaya, lakini actually wanachokisema ni nafsi yake ndivyo inavyoonyesha mambo fulani fulani kwa nje, kwa njia ya maneno, matendo. Utaona kwamba mtu huyu ni mbaya. Tuliona jana katika mstari wa Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 hadi 35 unaosema ya kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa sababu gani? Mti ni mwanadamu mwenyewe, matunda ni aina ya tabia ambazo anazionyesha. Anasema kwa maana mti hutambulika kutokana na matunda yake. Sasa tukaona kwamba huyu mtu ufikiria ambaye ni mtu ambaye hajali watu, mtu asiye na huruma, anayekosoa, amejaa kukosoa kosoa, amejaa kudharau, ni mtu mwenye kebehi, mwenye kinyongo, mtu mwenye wivu, mtu mwenye uchoyo, amejaa hasira, chuki, uongo, utapeli. Haya yote wanaanza kujihami na wewe na kusema fulani uwe makini naye, si mtu mwema, ni mtu mbaya. Lakini ubaya wako unatajwa kwa sababu ya nafsi yako imejazwa hivyo vitu. Ndio maandiko yanasema mahali nimekwambia hiyo Mathayo 12 ule mstari wa 34 nasema, Biblia inasema enyi wazao wa nyoka, Mnawezaje kuwa na maneno mazuri wakati mtu huyasema yale ya ujazayo moyo wake? Ina maana kwenye moyo wako kama umejaza maneno mabaya, umejaza akiba mbaya, hayo mazuri yatoka wapi? Hayawezekani, ni hila tu na ni uongo wa shetani. Ndipo mstari wa 35 anasema, kwa maana mtu huyasema yale ambayo yaujazayo moyo wake. Kwamba katika akiba yako, mtu ambaye amejaza akiba njema, katika akiba njema huyasema yaliyo mema, na yule ambaye amejaza akiba mbaya, kwenye akiba yake mbaya huyasema yaliyo mabaya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hapo ndipo tunatofautisha huyu mtu anaonekana ni mwema kwa sababu ni mtu anayejali watu wenzake, anawaheshimu, anawathamini, ana upendo, ana huruma, ni mtu ambaye anaweza kusamehe, ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mtu ambaye ana uchangamfu. Utaona watu wanampenda mtu huyu, ni mwaminifu, si muongo. Kimpa vitu vyako anavitunza, haviwezi kupotea. Kwa hiyo ni mtu mwaminifu. Hata wanasema mpe fulani vitu vyako utavipata tu. Lakini mtu laghai, mtu muongo, kimpa kitu chako atakiiba na kadhalika. Kwa hiyo ni nafsi ya mwanadamu ndiyo inaleta matatizo yote, kutojali, mauaji, uharibifu, ukatili. Ni kwa sababu nafsi ya mtu imejazwa mambo hayo hayo. Sasa tunajifunza jinsi ya kubadilisha nafsi yako iweze kukua nafsi nzuri, na tuliangalia vipengele, nikakwambia hatua za kufanya ili uweze kuwa mtu mwenye nafsi iliyosafishwa, kama ziko hatua kama 7 hivi, na nilikwambia hatua kadhaa jana. Hatua kadhaa nilikwambia. Ya kwanza nilikwambia lazima uwe na lazima utake, lazima uwe na tamanio la kuwa mtu aina gani, la kutaka mabadiliko. Lakini pia lazima uamini na ukubali kwamba inawezekana wewe kuwa aina hiyo ya unachokitaka. Kwa hiyo kisha kubali, tuliangalia hata mstari ule wa Zaburi 37 mstari wa 4 unaosema utajifurahisha katika Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo una haja gani? Kile unachokitamani kikutokee uwe aina ya mtu huyo, unaweza kukipata. Kwa lazima uamue, lazima uamue na uelewe kwamba inawezekana. Cha pili, kasema kwamba tengeneza picha ya aina ya mtu unayemtaka uwe. Na nilikufundisha ile somo la 7, aina ya vitu vyanzo muhimu vya kukusaidia wewe kujitengeneza. Kwa hiyo sina haja ya kurudi huko, utaweza kuingia kwenye mtandao. Somo la 7 nilikuonyesha jinsi gani aina ya mwanadamu aliye na mfumo mbaya na aina gani ya mtu mwenye mfumo mzuri, jinsi gani unaweza ukachukua mfumo wa Mungu, mawazo ya Mungu ukayafanya ya kwako. Sasa na jana ndio nakwambia tengeneza picha katika ufahamu wako, ambao huo ufahamu unaanza kujiona aina ya mtu mpya. Na pengine kingine nikakwambia zungumza kile unachotaka uwe, usiongee kile usichotaka. Ongea Unachotaka uwe, badala ya kuongea hali halisi ulionayo sasa. Kwa hiyo sasa hivi una hali fulani, unaweza kushawishika ukaendelea kuongea kama vile ulivyo sasa, lakini lazima uwe uongee tofauti. Sasa naanzia hapo hatua. Leo nataka niongee vitu vya kina sana, tufuatane kwa utaratibu. Sasa unaongea unachokitaka. Hapo nataka nitengeneze vipengele vingine vya kukuelewesha vizuri zaidi. Cha kwanza katika kipengele cha 4 itakuwa kimegawanyika katika sehemu mbili. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi kuhakikisha ile picha imeumbika kwako. Imeumbika kwako. Sasa mazoezi ambayo utayafanya yamegawanyika sehemu mbili. Yaani pale na nimesema zungumza aina ya mtu unayemtaka awe atokee. Hapo hapo nagawa vipengele viwili ambacho naenda cha 4 sasa. Kipengele cha kwanza ni nadharia. Kipengele cha pili ni cha matendo. Kipengele cha kwanza cha nadharia ninamaanisha gani? Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kwa sababu tayari umeshaweka aina ya mawazo kwenye akili yako na tayari kuna picha umeichagua. Hiyo picha uliyoichagua bado haijawa ya kwako. Hiyo picha uliyoichagua na umeshaingiza kwenye akili yako bado haijawa ya kwako. Bado haijawa ya kwako. Ila hiyo inaitwa bado tamanio. Tamanio. Sasa ili uifanye iwe ya kwako, kuna mambo muhimu ya kufanya. Na hayo mambo ya kufanya, kwanza uanze kufanya kwenye nadharia ya kwako, kwenye mawazo peke yako. Ufanye vitu kadhaa wewe peke yako. Ujiwekee mazoezi yako wewe peke yako. Ufanyeje sasa? Jambo la kwanza, tambua unataka uwe nani. Maana tayari hiyo picha unayo. Tambua unachokitaka. Tambua unachokitaka. Jambo la pili, dhamiria hicho unachotaka kiwe kwako kwa vyovyote lazima ukipate. Cha tatu, tambua gharama ya kulipa ili ukipate hicho ambacho umedhamiria. Ya nne, weka nidhamu ambayo ni madhubuti kuhakikisha hautoki kwenye mpango wako na lengo lako mpaka umetimiza kile unachokitaka. Sasa Ibrahim sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hebu tusome hapo kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, tusikie.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Vizuri, safi sana. Tunaanza na huyu Ibrahimu katika mtazamo tofauti kidogo, sio kama ulivyozoea wewe. Ibrahimu tumchukue kama mmoja wa mfano wetu. Mungu anamwambia hivi, kuna mambo ya kuyatambua, ainisha mambo ya kuyaacha. Ainisha mambo ya kuyaacha. Sasa ili uwe aina fulani, sasa lazima uondoke eneo fulani uliozoea, mahali fulani ambako unaeleweka. Uondoke, si kuondoka kimwili, lakini lazima nitakuelekeza huko mbele. Kumbuka naongelea nadharia, na nadharia naongelea kwenye mawazo yako peke yako. Yaani huo ni uamuzi ulio ndani yako peke yako. Umeamua peke yako, wengine hawajui. Na umeidhamiria peke yako, wengine hawajui. Na uko tayari kwa gharama yote, wengine hawajui. Sasa ndani yako unajiwekea malengo ambayo yanakufanya ufike unakotaka kwenda. Na hicho lazima uwe na kishawishi cha mbele. Ibrahimu alionyesha kitu, akaambiwa kwanza, ondoka kwenye nchi yako, ondoka kwenye jamaa yako, ondoka kwenye nyumba ya baba yako. Hayo mambo yana muhimu sana, nitaongelea siku za mbele. Maana yake ni mahali ambako ndipo una uhalali. Jamaa ni mahali ambako ndipo ambako unafanana. Maana yake baba yako ni mahali ambako umebeba urithi aina fulani. Unaambiwa na kutoa, nataka kukutengeneza mtu mwingine, sio yule ambaye amepokea mapokeo ya jamii, sio yule ambaye amepokea tabia na urithi wa kuzaliwa. Mimi nataka kukutengeneza aina ya mtu ambaye huyo mtu nitaka mtengeneza, nahitaji utoke. Lakini akamuonyesha faida ya kunitii, nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitambariki kila kubarikie, nami nitamlaani kila kulaanie. Na jambo kubwa zaidi sasa hili naloliongea, na katika wewe jamaa zote za dunia nzima zitabarikiwa kupitia wewe. Hiyo ni jambo kubwa sana. Alipata maono, mafunuo ya hali ya juu mno, kwamba katika yeye dunia nzima, baraka za dunia nzima zimewekwa kwake. Hivi Ibrahimu ni wa thamani wa kiwango kipi kuliko wewe na mimi? Hakuna tofauti. Nikwambie ukweli, Mungu hana upendeleo. Hutumia mtu kwa kizazi chake, kwa kusudi lake, kwa kutokana na utii wa mtu. Sasa ina maana hivi unavyonisikiliza, unaweza ukasikia sauti kutoka kwa Bwana kwamba matatizo ya dunia hii, matatizo ya familia yako, matatizo ya mkoa wako, nchi yako, Afrika na ulimwengu, ya majibu nimeweka kwako. Halafu ghafla unajitazama, mimi huyu ni kama ninaota ndoto au vipi? Lakini anakuambia nimeweka ndani yako. Sasa hivyo ameweka ndani yako. Sasa ili uanze kujenga sasa ile picha ile ya kwako, huyu mtu ambaye umemuona wewe ndio majibu ya dunia nzima, ni mtu mwema, mtu wa amani, mtu wa furaha, kufurahisha wengine, mtu wa kuleta majibu kwa wengine. Sasa unatakiwa urudi kwenye Mazoezi. Mazoezi ni nini? Ni kuanza kuwa makini ndani ya mawazo yako, ndani ya mawazo yako. Na unaanza sasa hiyo picha ya kwanza niliyokuambia kwamba hiyo bado haijawa ya kwako, hata huu ujumbe wa Ibrahim bado haujawa kwake. Lazima kwanza achukue hatua, ndipo hali hiyo iwe yake. Kwa hiyo alichofanya, lazima aanze kuzingatia, na kuzingatia kuna vipengele hapo ndani. Kwanza ni kufikiria, fikra. Lazima fikra zake zidake ukweli huo, na kudaka ukweli huo ndio zianze kufinyanga. Tunarudi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ndicho kinye siri kubwa sana, na urudi usome hapo Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili na ya tatu. Hapo panabeba ufunuo mkubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza unarudi kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo, ambapo Mungu ndiye anatuonyesha alichokifanya alipokuwa anataka kufanya kitu kitokee. Kwanza alianza kuunda kitu kwenye mawazo yake, kwenye fikra zake. Fikra zake ziliona nini anachotaka, ni nini anachotaka. Lazima kwanza aone, aumbe kwenye fikra zake kabla hajaanza kusema. Kwa zile fikra alizoziumba, utaona alikuwa hana kitu, ana hali ya utupu na hali ya giza na hali ya ukiwa. Hayo ndiyo alikuwa nayo, lakini ilibidi aunde picha ndani yake. Baada ya kuunda, ya kwanza aliyoumba ilikuwa na ameitaka nuru, ndio maana akasema iwe nuru. Nuru ndiyo kitu cha kwanza, maana yake ufahamu, uelewa. Ndipo unaona anaanza kuendelea vile vyote alivyokuwa anafanya, aliviunda ndani yake kwanza. Mtu hawezi kuongea kitu asichokuwa nacho ndani. Ndiyo maana akaona kuna maji, akayatenga maji ili mengine yaende juu, mengine yabaki chini. Akaona bado hiyo haitoshi, akaona maji yaliyo chini yajikusanye yawe mahali pamoja ili pakavu paonekane. Kwa kuwa kwenye pakavu alilenga jambo, alipenda aoteshe, achipushe vitu katika ardhi. Ndio akaona lazima maji niyapatie sehemu, akayapatia makusanyiko ya maji, kaita bahari, na mahali pakavu akaita nchi. Haitoshi, ndipo akaanza kusema sasa nchi izae miti, miche ya matunda ambayo ameitaka. Nchi ikaanza kuzaa. Ndipo akasema bahari, maji yajazwe na viumbe hai, samaki na nyangumi, akaanza kuvisema. Ndipo akasema anga lijazwe na ndege, hadi vyote vilikuwa ndani yake. Akaongea sasa naweka na jua na mwezi na nyota. Halafu akasema sasa hebu niweke na wanyama wa aina zote. Akasema hebu sasa nifanye mtu kwa mfano na sura yetu. Halafu ndipo mstari wa 31 anasema hivi, nitaomba sasa tusome mstari wa 31 na kuendelea sura ya pili hadi mstari wa 3 hapa, ambapo hiyo sura ya kwanza kimsingi itakiwa iishie mstari wa 3, itakiwa iendelee hadi mstari wa 31, itakiwa uendelee ile mstari wa kwanza, itakiwa mstari wa 32, ile mstari wa pili ulikuwa 33, 34. Kwa hiyo ni kama nabadilisha hapo, napeleka sura ya kwanza iende mpaka mstari wa 3. Hebu soma.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Endelea sasa mpaka sura.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Sasa hapo ndiyo kazi inafanyika ndani yako. Lazima umalize kazi ndani yako kabla kazi ijaanza kutoka nje yako. Ndio point ya muhimu hapo. Sasa yule mtu lazima kwanza umfanye awe kamili, imara. Maana yake anza kufanya mazoezi kwa zile fikra zako zimuumbe. Ukishamkamilisha unaingia hatua ya pili huko ndani ya mawazo yako ambayo inaitwa kutafakari. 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 Una meditation. Hiyo ya kwanza ni kama unatengeneza imagination, yani unafanya imagination. Unatengeneza picture, you picturize in your mind. Unatengeneza picture kwenye mind yako. Then after you picture you have the picturized in your mind, then you go another step to meditate on it. Unaanza kutafakari. Kutafakari au kumeditate. Unajaribu kukifanya kile kitu kiende step ya tatu ambayo ni mawazo. Wazo ambalo limekuwa picha. Na hilo wazo ambalo limekuwa picha linaenda hatua ya nne ambayo ni maneno, kutamka. Sasa ukitamka inakuwa ni mlipuko wa uhai unaotoka kwenye kinywa chako, ni uzalishaji wa uhai unaokwenda kutokana, ni mlipuko, unaachilia uhai unaotoka kwa maneno yako, alafu unakwenda nje kuhakikisha kile ulichokuwa ndani yacho kinatokeza nje katika mawazo yako. Kwa hiyo sasa, kama wewe ulikuwa unataka kuiachia tabia fulani, ina maana anza kufanya mazoezi mwenyewe, kujiumba mwenyewe kwa kutafakari, kwa kutafakari, kwa kutafakari mpaka ujione. Halafu anza kuongea kimawazo, kile picha uiwaze, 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 halafu uanze kujisemea mwenyewe, kujisemea mwenyewe, halafu fanya mazoezi kwamba je, ninaenda vyema? Ninaenda vyema? Ukikosea ugundue peke yako kabla watu wengine hujawaambia. Ufanye ujirekebishe mwenyewe peke yako. Na katika kufanya hivyo tunasema hivi kwamba lazima, kwa sababu sauti, mawazo yetu yamejaa masauti mengi. Kwa unataka kufanya katika hiyo hatua, ulikuwa uende hatua ya kunyamazisha makelele yote, masauti mbalimbali yaliyokuzonga. Kwa utumie muda wa kunyamazisha kelele zile ambazo una mawazo mengi, unawaza hili, kuvuja moyo, kukatisha tamaa yasiyowezekana. Lazima sasa zile kelele uzinyamazishe, na katika kuzinyamazisha inataka discipline. Discipline yako iwe kubwa, kunyamazia sauti zile zote. Ndio pale sasa nimesema kama Abraham, kuondoka kwenye hizo sauti ambazo zimekuzonga kila mahali, uzinyamazishe. Kuzinyamazisha sauti hizo, wakati mwingine itakulazimu kujitenga na vitu fulani fulani. Lazima uwe tayari kuchukua hatua fulani fulani, kama vile kufunga. Kufunga na kukuongelea sio kufunga chakula, ni kufunga baadhi ya mambo ambayo ni familia kwako, ni mazoea kwako, kuyafunga, kwamba kuanzia sasa wiki hii sitaingia kwenye mtandao. Wiki hii nitahakikisha mazingira nilionayo ambayo ni hatarishi, ni yanafanya nijilishe mawazo yale yale, yananifanya nisishinde Hiyo hali ya kumjenga mtu mpya lazima nijiondoe kwenye mazingira hayo, ni kufunga huko. Sasa wakati mwingine ni mtu wako wa karibu ambaye amejaa mambo ya negativity. Yaani mtu wako wa karibu kila wakati anakuvunja moyo, anakusema vibaya, anakukosoa kosoa. Sasa inabidi ili ujijenge, wakati mwingine unachukua hata likizo cha wiki moja, unaenda mahali pa peke yako, unakuwa mbali kidogo na mtu huyo, ili ukanyamazishe mawazo na sauti zingine ambazo zinakurudisha nyuma kila wakati kabla hujaimarika. Kwa hiyo unapokwenda mbali kidogo na yule mtu wako wa karibu au mahali ambako mazingira yako unajifungia. Kuna watu wengine unaenda mahali kama una nyumba nzuri kubwa, unatafuta chumba kimoja unajifungia. Lakini kama una nyumba ya kupanga, tafuta gharama, chukua hata pesa, tafuta hoteli kazuri, kajifungia hapo ndani. Haujafunga kula, kumbuka, umefunga kelele za watu, umefunga maneno ya watu, umeamua kujituliza ili neno yale mawazo yako, yale yule mtu unayemtaka asibuguziwe buguziwe, mpaka umtafakari yule mtu, umtafakari mpaka aumbike, awe imara, ili hata ukirudi, haijalishi yule mtu anakukosoa, haijalishi yule mtu anakubeza, haijalishi anakutukana, haujali tena. Kwa sababu gani? Unabidi upoteze baadhi ya haki. Mfano, kuna mahali unahitaji kupongezwa, poteza. Kuna mahali unatakiwa utiwe moyo, kuna mtu anatakiwa akusaidie, usitafute haki. Kuna mahali unatafuta heshima, usitafute heshima. Hata kama ulihitajiwa upewe heshima na mtu lakini hajakupa heshima, wewe poteza hiyo heshima, hiyo haki ya kuheshimiwa, kwa sababu ukianza kudai ile heshima itarudi kwenye akili yako, itakuletea mawazo potofu. Kwa hiyo hakikisha hata mahali ambapo ulitakiwa uambiwe umependeza, hujaambiwa, just forget it. Forget about that. Yaani hakikisha unaamua kujitengeneza wewe kwanza. Poteza haki zote za watu waliokuzunguka. Sasa mazingira ukishajitenga, ukanyamazisha sauti, maana ukafunga, ukajitenga, ukahakikisha nafsi yako inanyonya vitu vipya, unajitafakari mwenyewe. Sasa unaanza kujikagua. Ukianza kuwaza mbaya, unajiambia wazo, nimegundua mimi ni mtu mpya, unalikemea, ondoka kwangu. Unasikia unaanza tena kuchukia, unaambia wewe, mimi ni mtu mpya. Kwa hiyo unaanza vita ya ndani kwako mwenyewe. Unaambia mimi nimeshaondoka kwenye hasira, unakataa. Mimi nimeshaondoka kwenye mchukia mtu, unakataa. Mimi nimeshaondoka kwenye wivu, unakataa. Kwa ni wewe binafsi unaanza kufanya mazoezi, unaona kumbe bado wivu bado upo. Unamwambia wewe hivi unipati, ondoka kwangu. Unakuta kitu fulani, kumbe uchoyo bado wewe mchoyo, ondoka kwangu, unaondoka. Pengine unakuta hali ya uongo bado ipo, unagundua peke yako. Sasa hilo hali inahitaji ndani yako ni kuondoka. Ondoka kwenye nchi yako hiyo, ndio nchi inakwambia. Ondoka kwenye hiyo jamii, ondoka kwenye urithi huo. Lazima uondoke mahali ulipokuwa umezoea. Huwezi kubadilika kama hujaondoka ndani yako, fikra zako. Alafu kishaondoka, ndipo sasa unaenda hatua ya pili ya kuangalia mazoezi ya nje. Mazoezi ya ndani lazima uyashinde kwanza. Kabla hujaanza mambo ya nje, shinda ndani yako kwanza. Tabia zako zirekebishe kwanza. Unasikia tamaa ambayo inakuja, unambia, hey, we tamaa, mimi sio mtu wa tamaa tena. Lazima uwe ni mtu wa tofauti. Sasa nasema hivi, kwa sababu umeshaingia hatua nzuri, naamini sasa hivi uko umeshatoka katika eneo fulani, naamini sasa hivi utafanya mazoezi peke yako. Naamini utafanya hayo mazoezi ya kuhakikisha unatoka kwenye tabia fulani kwa ndani yako. Usimwambie mtu yote, sababu wewe mwenyewe jikague tu, ukikosea unajua hapa nimechemka, unajirekebisha. Anza kwanza bila kumwambia mtu, kwa sababu bado hiyo tabia haijawa yako. Tengeneza hiyo tabia ndani yako peke yako, na utakosea mara nyingi. Halafu jikosoe mwenyewe, halafu chukua hatua mpya tena na uendelee tena. Hiyo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo ina maana waza kama ile picha uliyoichora, alafu kisha waza, chukua hatua ya pili, fikiri kama unavyowaza, yani zungumza kama unavyowaza. Narudia tena, waza au fikiria kama yule mtu mpya uliyomtengeneza, kama Mungu alivyotengeneza. Kumbuka Mungu alitengeneza dunia yote ndani yake peke yake. Haufikia tengeneza ndani yako. Sasa anza kusema kama picha, kama vile mawazo yako yalivyokwisha umbika. Anza kusema kulingana na mawazo ya picha yako. Sasa unapoanza kusema ni hiyo unajiambia wewe, kumbuka uambii watu wengine. Sasa unaenda hatua ya pili. Hatua ya pili sasa unatafuta mtu. Tafuta mtu wa karibu pia. Mwambie lengo lako. Mwambie dhamira yako ya mabadiliko unayotaka kufanya. Sasa yule mtu atakuwa ni msimamizi, ni mfuatiliaji, ni mtazamaji, anakutazama kwamba umesema unataka kuwa mtu ambaye ni wa tabia fulani. Kama ulikuwa na hasira, mwambie yule wa karibu, mwambie mimi tabia ya hasira nimeshaishinda. Kwa kumbuka umeshatoka kule, umeshafanya mpaka yako. Mwambie mimi nilikuwa ninasikia vibaya sana mtu akifanikiwa, sasa hivi nimeshashinda. Au mwambie ile hali ya ukali nimeshashinda, au ile hali ya chuki nimeshashinda. Sasa unamwambia, ni kama tu unamwambia mtu, mimi bwana nataka kupunguza uzito. Nataka kupunguza uzito. Sasa mwambie mtu, naomba unifuatilie na kukupa uhuru wewe uwe msimamizi wa tabia yangu. Ukiona nimerudia kule nje na kuruhusu unikumbushe azimio langu. Kwa hiyo sasa kama ukajikuta unabugia sana kila kitu, chakula nini kile kula, sasa yule atakuja atacheka mbele yako. Anakuambia hai sasa vipi na mpango wako umebadilisha? Mwambie kwani angalia unavyofukia hivi. Atacheka, anasema asante. Asante kwa kunikumbusha. Kwa hiyo yule mtu atakuwa anakupa, atakusimamia. Kwa sababu tunasema mazoezi ya nje. Wale watu wa familia yako wataona mama alikuwa mkali, amekuwa ni mama wa tofauti. Hata watu wataona. Mume wako ataona mke wangu amekuwa tofauti. Kama ni mume, mke wako atajua mume wangu amebadilika kabisa, kwa sababu atafanya vitu alivyokuwa anakukwaza zamani. Unakuwa mkali, unaropoka, anashangaa unatulia kwanza, unakuwa mtulivu, baadaye unajibu kwa hekima, tena kwa utulivu. Sasa anaona wewe nini kimekutokea, kwa sababu unataka sasa matendo yako yafuatiliwe na watu wa karibu yako, ili wao pia waone kweli umebadilika. Sasa hiyo ni hatua ya matendo. Hatua ya matendo. Lazima matendo yetu yapimwe na walio karibu yetu. Kwanza tuyapime wenyewe ndani yetu, pili yapimwe na walio karibu yetu. Naamini tunaenda vizuri. Kama hutakuwa na watu wa kufuatilia azimio lako jipya, utaliacha hivi karibuni. Utaliacha hivi karibuni, katikati hapo utaliacha, na hakuna anayejua kama ulikuwa umeamua nini. Lakini ukiwaambia watu wawili watatu, hasa marafiki zako wa karibu, waambie azimio lako. Waambie kama unataka kuacha tabia fulani, waambie wajue. Halafu watajua ukweli kweli wewe umebadilika. Sasa hiyo ndio nafsi tunaijenga mtu mpya. Kama ulikuwa unajiongea vibaya, badilisha. Watu wajue kweli umebadilisha. Na utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Ujitambue, usijifananishe na mtu yeyote. Biblia inazungumza katika kitabu cha Yoeli, Yoeli 2, tusome Yoeli 2 mstari wa 7 na 8. Yoeli 2 mstari wa 7 na wa 8. Tusome hapo.
Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao. Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake, huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuatia njia yao.
Yaani hapo ni mtu ambaye amejitambua. Kama ni kujitafuta amejipata. Hajilinganishi na wengine. Hajipotezi kwa wengine. Unajua watu wengi duniani tunapenda fashion ili tuige tufanane tu kila kitu. Lakini ulivyoumbwa wewe umeumbwa unique, special. Kwa hiyo haustahili uwe aina ya bandia, mtu bandia. Hatuigaji mafanikio ya mtu. Hata kama mtu amefanikiwa hatuigi. Tunaiga principle, tunaiga kanuni. Iga kanuni au siri iliyomfikisha pale. Usiige mafanikio. Mafanikio hujui amefikaje huko. Kwa kuna kanuni zinafanana. Ukiona mtu amefanikiwa kiroho, kanuni zinafanana. Ukifuata utafika huko. Za kibiashara, za wakulima, kanuni, tafuta kanuni basi ndio uzichukue. Lakini ubaki hizo kanuni uzitumie kwenye njia yako, kwenye utambulisho wako. Usiige kila kitu, chukua kanuni tu kwamba okay, kama nilisema mimi nitakuwa muombaji, basi mwambie mwenzako kwamba naamkaga saa 9, alafu akukumbushe leo uliamka saa 9, useme nimesahau nimeamka saa 12, amekukumbushe. Akusimamie tabia yako mpya mpaka uizoee. Kama ulisema mimi nitakuwa mtu wa neno, halafu hausomi neno, uwe na mtu wa kukufuatilia mpaka uwe mtu wa neno. Kama ni maisha matakatifu, hivyo hivyo. Unahakikisha kuna tamaa fulani zinazo kusonga, uhakikishe kuna mtu anakufuatilia hizo tamaa mpaka umezishinda. Uwe wewe, usiwe bandia, usiwe fotokopi. Jitengeneze wewe. Mungu anakutaka kukufanya kuwa mbaraka wa dunia nzima. Sasa lazima uwe wewe. Na maana Mungu anataka kuna vitu amewekeza kwako. Kwa hiyo ni step ya muhimu sana kutafuta mtu wa kukusimamia au kutambua dhamiri yako, lengo lako, ili akukumbushe. Kumbuka wakati huo umeshajitambua unataka kuwa nani, dhamiria kuwa huyo mtu, lipa gharama. Ndio hiyo gharama nimesema, gharama ya kulipa muda, ya kuondoka kwa mazoea ya zamani, gharama ya kujitenga na marafiki kwa muda fulani, gharama ya kujitenga hata na mke wako kwa muda fulani, gharama ya kujitenga hata na mume wako kwa wakati fulani, gharama ya kujitenga hata na majirani kwa wakati fulani, ili ujijenge uwe na kama nyumba yako ni ya kupanga, tafuta pesa, nenda hata mahali ukalipie, ukae hapo ukajijenge, kwa sababu ni lazima. Au uende kanisani, tengeneza mazingira, ujijenge, uwe aina mpya ya mtu. Vinginevyo dunia ina kelele nyingi, utandawazi unakuvuta, mambo mazuri ya mitandao inakuvuta. Kama huna lengo imara, hutatimiza lengo lako. Lazima uwe imara. Jambo la muhimu lingine kabla sijamalizia kipengele cha mwisho hapo ni kwamba kumbuka, ubongo wetu unanyonya vitu na kuvitunza, ni kama rekoda. Kabla hujaenda kulala, hakikisha umetafakari ile mtu unayemtaka. Usiende kulala ukiwa na waza matamthilia. Usiende kulala ukiwa na waza waliokukwaza. Usiende kulala ukiwa na waza aibu ulizozipata au ambazo zitakuja. Usiende kulala unawaza hali ya umaskini. Usiende kulala na fikra hizo. Hakikisha kabla ya kulala, tupa nje mawazo yote potofu. Waza mpango wako, waza mambo mazuri, waza matumaini mazuri, jiwazie kitu kizuri, halafu ndipo uombe. Iwe ni maombi yako, baada ya maombi hayo ndio ukalala. Ile maombi unapolala, kumbuka ufahamu wako haulali. Utaendelea kugenerate, kufanya kazi kwenye kile kitu ulichokuwa umelala nacho. Na unapoamka Usianze kukimbilia BBC au Deutsche Welle au redio. Hakikisha unaanza na kujitafakari yule mtu unayemtaka. Biblia unaomba hata kama ni kwa dakika 10, hata kama ni dakika 5, waza unataka kuwe nani asubuhi yako ya kwanza kabisa. Waza yule mtu ambaye ndio unamtaka, mshukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyo, mwambie Mungu asante kwa sababu umenifanikisha, halafu muombee yule mtu, halafu tafakari, tafuta mstari wa Biblia, soma Biblia, halafu ndipo uingie kwenye magazeti yako, uingie kwenye mitandao, uingie kwenye maredio, lakini kwanza ulale na picha nzuri, uamke na picha nzuri. Usilale na mambo mabaya, nafsi yako inaendelea kuchota uchafu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa la mwisho kipengele hichi, tafuta mtu wa modo, mtu wa mfano wa kumtazama, mtu wa kumtazama. Hata matajiri unawatazama wanafanyaje, umefika pale. Ndio nikasema tafuta kanuni, tafuta mtu anaye kuinspire, mtu ambaye anakutamanisha uwe kama yeye. Tafuta uwe na mtu aina hiyo. Kama ni muombaji, tafuta aina ya muombaji. Kama ni tajiri, tafuta aina ya tajiri. Kama ni mhubiri, tafuta aina ya mhubiri. Kama ni chochote, kama ni mtu mwenye tabia nzuri, tafuta mtu mwenye tabia nzuri. Sasa usitafute mtu ambaye ana misingi tofauti na wewe. Mfano, wewe ni binti, hujawahi kuwa na mwanaume na unataka kuwa na lengo la kuolewa bila kuguswa na mwanaume. Sasa wewe mfano wako ni kupata aina ya mtu kama huyo aliyeolewa bila kukosea kosea, na huyo atakupa maushauri mazuri jinsi ya kushinda majaribu, ili wewe pia ufikie mahali pa kuolewa bila kukosea, bila kujichafua chafua na wana vijana. Huyo mtu ndio mtu wa mfano wako, umuige huyo na umsikilize alifanyaje yeye, majaribu alishindaje. Ukimsikiliza mtu ambaye alikuwa ana wapenzi wengi, hata kama ameshaokoka, hata kama sasa hivi hafanyi, huyo sio mtu sahihi. Anakufundisha kwamba nao ukosee ukosee au baadaye utatubu. Hapana, huyo sio mfano wako. Lazima utafute mtu ambaye ameshinda toka mwanzo mpaka mwisho. Huyo ndio mfano wa kuiga. Sasa mfano wa kuiga, unatafuta zile kanuni, alishindaje majaribu. Ndio sasa nikasema ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo ndio unaumba aina ya mtu. Nimeshaeleza actually, nilisahau kukwambia. Unaumba sasa mtu kwa vitendo, mtu wa vitendo, maana Mungu akaanza kuumba mtu aonekane. Lakini sura ya tatu alitokea kiumbe aliyekuwa na ushawishi. Majaribu, kuna mshawishi anayeweza kukushawishi uache mpango wako mzuri. Huyo nyoka aliingiza ushawishi kwa uelevu wale juu sana, mpaka mwanamke akaingia kwenye laini, na matokeo yake matunda yale yale aliyokuwa anayaona yafai, Biblia inasema akayaona yanafaa kwa chakula. Ina maana kutakuwa na majaribu ya ushawishi. Kwa lazima ujue, ukikaa na mtu ambaye amejaribiwa akashinda vishawishi vya wanaume, anakuambia wanaume huja kwa staili gani na anakuja na ujanja gani, aliwashindaje. Kwa hiyo siku mwanaume anakuletea zawadi zake, anakuletea pesa zake, wewe utakuwa tayari umeshajua huyu anakuelekea ni wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana, lazima utafute mtu wa kumtazama ili na wewe uweze kutamani kufika pale. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni mtu wa msamaha, anasamehe watu, ni mtu ambaye hana visasi, ni mtu ambaye si muongo, ni mtu ambaye anapendwa na watu. Na wewe tafuta, kwa nini huyu mtu anapendwa na watu? Kwa nini mtu ni mkarimu? Kwa nini mtu hakwazi watu? Je, yeye si binadamu? Ni binadamu. Kwa anza kujifunza, utagundua ana stamina ya kusamehe, utagundua ana stamina ya kuachilia. Machungu yanampata lakini hayazingatii, hayabebi, hayatunzi, anawasamehe watu. Ndio maana ana furaha, ana furaha kwa sababu makwazo anayashinda, anashinda yale mambo yanayokuja kumuumiza, anayashinda. Kwa jifunze namna gani wewe furaha siku zote, ili hali unaishi katikati ya wanaokukwaza. Huyo mtu ni sahihi kwako. Na kama wewe ulikosea kosea kimaisha, basi na wewe tafuta mtu kama Paulo aliyekosea, Ambaye anaweza kukusaidia ukatiwa moyo kwamba kumbe hata kama alikosea, kumbe baadaye akageuka, akaacha tabia za zamani, akawa mtakatifu. Kwa hata ule mtu pia ni wa kumtazama. Kwa wale ambao umekosea, wewe kujifunza tabia ya Daudi, kwamba Daudi ndio alimtazama mwanzoni, ingawa aliitwa kipenzi cha Mungu, lakini kumbe alichukua mke wa mtu, aliua mume wa mtu. Sasa yule si mtu wa kwanza. Lazima kwanza uangalie mtu mwema aliyeshinda. Lakini kwa yule aliyekosea kosea, basi Daudi pia anafaa. Kama wewe umekosea, unasema basi na mimi nitubu kama Daudi alivyotubu na niache tabia hizo. Halafu unaacha tabia hizo, unaacha tamaa, unaacha tabia hizo ambazo zilikuwa zimekuganda, unaangalia kumbe wenzangu walikosea kama mimi, sasa wakaacha wakawa watu wazuri. Kwa ni lazima uangalie mtu gani anayekufaa kwa mfano. Na Mungu atusaidie. Somo hili lina baraka kubwa. Somo hili ni somo la maisha, ni somo lina maisha. Unaweza ukawa mtu safi, mtu ambaye unafurahisha wengine. Lazima ubadilike na uanze kufanya mazoezi. Fanya mazoezi ndani yako. Picha, nimesema tengeneza picha ya kwanza, alafu ifanyie kazi mazoezi peke yako. Dhamiria kwamba utafaulu. Weka dhamira, weka nidhamu, jirudishe mwenyewe kwenye mstari, jikataze mwenyewe kujiingiza kwenye mitandao ambayo inakuchafua, kwenda kwenye makundi. Jiambie mwenyewe, nimeweka wiki hii sitaenda kukaa na fulani, sababu fulani namjua tabia zake. Hata kama siachi kabisa uhusiano naye, hata nijiimarishe kwanza. Hata kama ni rafiki, nazima simu, sipokee simu zake kwanza, maana akipokea simu tu anakukwaza. Jiimarishe kwanza. Alafu pili, tafuta mtu wa karibu anayefuatilia na kumonita tabia yako mpya, ambaye ukikosea anakuambia alo, umeshagairi ile lengo lako. Huyo mtu ni muhimu, ambaye atakuwa anakukumbusha malengo lako. Na mwisho, tafuta mtu wa mfano ambaye ameshashinda. Huyo mtu ambaye utamtazama akupe tamanio, akupe hamu ya kuwa angalau kama yeye, kwa kuwa yeye ameshinda, na wewe uhakikishe unanyenyekea ufike huko. Matokeo yake utakuwa mtu wa faida, mtu mzuri, mtu wa kupendeza, sio mtu mbaya tena. Utakuwa ni mti ambao matunda yake ni mazuri, watu wanayatamani kuyala, sio mti mbaya ambao matunda yake ni mabaya. Akiba ya moyo wako itakuwa ni nzuri, utaondoa akiba mbaya, na yaneno hayo kinywani mwako yatakuwa ni mazuri, mambo ya kuwafaa wasikiao, kwa sababu Bwana amekutengeneza, kwa kuwa wewe mwenyewe umeamua, umedhamiria kuamua kubadilika. Mabadiliko hayaji kwa kuombewa, mabadiliko hayaji kwa kuwekewa mikono. Mabadiliko ya nafsi yanakuja kwa kujitambua unataka kuwa nani, kwa kudhamiria, kwa kulipa gharama, kwa kuweka nidhamu. Hakuna muujiza wa kubadilika, ni wewe uchague. Hata kama ukiombaje, ukafunga na kuomba, utarudia tabia zile zile. Lazima uamue ndani yako kwamba maisha nayotaka kiroho yakae hivi, kijamii yakae hivi, kifamilia yakae hivi, ofisini niwe mchapakazi, nisiwe mtegaji. Ni wewe. Halafu Mungu anakubariki, Mungu anakufanya watu wakupende, Mungu anakufanya watu wakufurahie, kwa sababu tabia ndio huvuta watu na tabia ndio hufukuza watu. Unaweza kuchagua leo ukawa mtu wa kupendeza, mtu wa kufurahisha, mtu wa kukumbatiwa na wengine, mtu wa kushangiliwa. Wewe ndiwe unaweza kuamua kuwa hivyo, na Bwana akubariki. Hilo litokee kwako katika jina la Yesu. Sema amina.